Kama uko Mbarali, kama unaona hauwezi kufika ofisini kwangu Mbalizi, naweza nikakutumia kwa njia ya gari, ila kwa Mbarali itabidi ulipie ya gharama ya usafiri. Gharama ya usafiri ni almost shilingi 3,000. Kwa hiyo utalipia gharama ya usafiri ya CD ambayo ni shilingi 10,000 pamoja na gharama ya kumpa konda ambayo ni shilingi 3,000. CD itakufikia moja kwa moja mpaka huko Mbarali.
Okay.
Yeah.
Asema dokta, kuna uwezekano wa kupunguza uke? By Daudi.
Yeah, nadhani unamaanisha kubana uke. Ya, uwezekano wa kuweza kubana uke upo. Kuna mazoezi ya kitaalamu na haya mazoezi nimeyaweka kwenye CD. Kipindi cha nyuma nilikuwa nawasaidia watu ili tatizo kwa gharama kubwa kidogo, tofauti na hii gharama ambayo nimeiweka kwenye hii CD, na maelekezo yote na elimu nzima nimetoa kwenye hii CD. Kwa hiyo hii CD imejumlisha vitu vingi sana. Yaani mwanamke atakapochukua itamsaidia vitu vingi na atajitibu vitu vingi kwa wakati mmoja yeye mwenyewe. Kwa hiyo uwezekano wa kuweza kurudisha uke uliolegea katika hali yake ya kubana, uwezekano upo 100% kwa njia ya mazoezi ya kitaalamu.
Okay.
Kwa hiyo katika hii CD nimeelekeza pia mazoezi ya kitaalamu na taratibu zake, uanze vipi, ufanye nini, maelezo ambayo yanajitosheleza kabisa.
Okay. Okay.
Na kuna baadhi ya wanawake kama watatu wanne wametokea, wameanza kuchukua hii CD, wameanza kuyafanyia kazi ya mazoezi, wameanza kuona mabadiliko, japokuwa ni mazoezi ambayo yanachukua muda mrefu kidogo, lakini baadaye yatakuja kubadilika kabisa na uke wako utarudi katika hali ya kawaida.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Ni 076700 0927, 076700 0927. Naona kwa zimekuwa zimejaa kidogo hapo, nimezipunguza. Tusubiri zingine labda ziingie.
Okay.
0767000927. Kama una swali au pengine unataka kupewa ushauri, unaweza kutuma message yako kupitia 07 67 00 0927. Okay. Anasema naitwa Niko Ndolo wa Harambo, Mbozi. Kuna mwanamke nampenda, ananiomba hela, nikimpa haliziki wala hashukuru. Nikimpa hela haliziki wala shukuru. Naomba ushauri nifanyeje? By Niko Dolo.
Okay, Niko Dolo, huyu mwanamke anaonekana anapenda pesa. Sasa huwezi ukawa na mwanamke wa hivi katika ndoa. Kwa hiyo ni sehemu ya wewe kuanza kumgundua, na kama umeshaligundua na changamoto kama hiyo, angalia namna gani unaweza ukaongea naye, kama ataweza kujirekebisha ajirekebishe, lakini kama asipojirekebisha anatakiwa ufanye maamuzi mengine haraka iwezekanavyo, kwa sababu ataendelea kukuumiza.
Okay.
Yeah.
Anasema naitwa Mwanzala kutoka Songwe. Mbinu ya kumpata msichana ipoje?
Yeah, okay. Mwanza, mbinu ya kumpata msichana, kama haujui namna ya kuweza kumtongoza mwanamke, nipigie simu tuongee. Gharama ya ushauri nasaha kuongea na mimi ni shilingi 5,000 tu, nitakuelekeza kiundani zaidi.
Okay.
Lakini njia nyingine kama unaweza kuongea naye ni njia ni kuweza kumweleza hisia zako vile unavyojisikia. Akikukubalia basi tayari utakuwa umeshafanikiwa.
Okay.
Lakini namna ya kuweza kumshawishi kama unaona changamoto hiyo, nitafute kwa njia ya simu niweze kusaidia, au unaweza ukafika ofisini kwangu moja kwa moja kukusaidia.
Okay. Okay.
Ya, naomba usome message tatu za mwisho Gadiel.
Sawa. Anasema dokta, naomba kujua hivi, mfano unafanya mapenzi na mwanamke anatangulia yeye kufika kileleni, hiyo ina maana gani?
Okay, wenzetu tunatamani awahi kufika, alafu unauliza swali bwana.
Hapo
Okay, yeah, mwanamke akiwahi kufika ni vizuri zaidi kuliko ni wewe mwanaume uwahi, alafu yeye bado anakuwa na ashki ama bado ana hamu ya kuendelea kutaka kushiriki na wewe.
tumetofautiana. Okay.
Kwa hiyo mwanamke akiwahi ni vizuri zaidi mwanamke akitangulia, na itakuwa ni vizuri zaidi mwanamke ukimwandaa kwa muda mrefu zaidi ni rahisi zaidi kumfikisha kileleni.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, sio kwamba ni ugonjwa, hiyo ni safi kabisa na ndio kawaida.
Okay. Asema Dokta, mimi nimejichua na kwa miaka 4 nahisi nawahi kufika kileleni, naweza saidiwa na mahali ya sema na hali ya uoga kufunguka kutoa hisia zangu, naweza kusaidiwa kisaikolojia?
Yeah, uwezekano upo, inabidi uweze kufika ofisini, nitaongea na wewe juu ya hiyo changamoto, lakini pia itabidi uweze kupata dawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nipigie simu kesho saa 3 asubuhi, nitakupa maelekezo namna gani pia na gharama za dawa pia.
Okay. Mm. Okay. Asema samahani dokta, eti kujichua kwa mwanamke kuna madhara?
Yeah, madhara yapo na ni makubwa sana.
Mm. Okay.
Cha kwanza, mwisho wa siku unaweza ukajikuta unakosa hisia za kimapenzi kabisa.
Mm.
Lakini cha pili ni lile eneo la kisimi ama kile kinembe, unapokuwa unakisugua kwa muda mrefu, baadaye kitakosa zile hisia na hata ile hamu ya tendo la ndoa utakuwa unaikosa kabisa. Na mwisho wa siku hata unapokuwa unafika kileleni, utakuwa unafika kileleni kwa njia ya hali ya kawaida kabisa, na anaweza kusababishia mwisho wa siku ajikuta unawachukia hata wanaume, hali ambayo pia hata kisaikolojia pia inaweza ikaja ikakuathiri kwa kiwango kikubwa pia.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo katika hili ni kuombe uweze kufanya utaratibu wa kuweza kuacha huo mchezo haraka iwezekanavyo kabla hujaja kupata madhara.
Okay.
Nimeshapata wadada pia ambao wameathirika na huu mchezo, madhara ni makubwa sana zaidi ya sana.
Mm. Mm.
Ene ulioko unamsikiliza, mimi naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana hapa Mbalizi ZZK, karibu na benki ya NMB Usongwe.
Mm.
Dr. J najishughulisha na matatizo mbalimbali ya afya kwa upande wa uzazi, wanawake kwa wanaume. Kama wewe ni mwanaume ulishawahi kupitia mchezo wa kujichua huko nyuma, unaishiwa na nguvu katikati ya tendo, uume wako unalegea legea, hausimami imara, unawahi sana kumaliza na dakika moja mbili umeshafika kileleni, umeshamwaga mbegu zako, hiyo ni tatizo tayari, na hiyo ni shida ya nguvu za kiume. Dr. J na dawa ofisini kwangu ambayo inaweza kukusaidia hilo tatizo likaisha kabisa. Nipigie simu kuweza kujua gharama ya dawa kesho saa 3 asubuhi. Lakini pia sehemu ya pili ni kwa wale wanaume wenye changamoto ya maumbile madogo. Kama wewe ni mwanaume una uume ambao ni mdogo sana, uume kitaalamu urefu unatakiwa na urefu usiopungua inchi 6.5 na unene usiopungua inchi 5. Jinsi ya kuweza kupima, tafuta tepu yanayotumia mafundi cherehani, pima urefu wa uume wako, hakikisha uume wako umesimama. Pima urefu wa uume wako, je, katika ile tepu ya fundi cherehani inafika inchi 6.5? Kama iko chini ya inchi 6.5, jua iko chini ya kiwango. Na jinsi ya kupima unene wa uume, zungusha ile tepu katika uume wako upande wa inchi, je, inafika inchi 5? Kama iko chini ya inchi 5, pia uko chini ya kiwango. Uwezekano wa kuweza kumridhisha mwanamke ama wewe mwenyewe pia kuweza kufurahia tendo utakuwa ni mdogo sana, na utajikuta kila unapokuwa unakutana na mwanamke yoyote yule, unaweza ukajiona kama vile unapwaya katika uke wa mwanamke au unashindwa pia kufika kileleni, unachukua muda mrefu sana kufika kileleni.
Mm.
Hiyo ni dalili mojawapo kuwa una uwezekano kuwa una uume ambao ni mwembamba sana. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume pia una changamoto kama hii, Dr. Jeni na dawa ofisini kwangu iliyo na uwezo wa kuongeza urefu wa uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 3 kwa urefu na unene usiopungua inchi 1 mpaka inchi 2. Nipigie simu kupitia namba ifuatayo kuweza kujua gharama ya dawa: 0745218212, 0745218212. Lakini pia kama kuna changamoto mbalimbali za matatizo ya uzazi ama magonjwa fulani ambayo yanaweza kusumbua ama kuna shida fulani ambazo zinakusumbua pia zinazohusisha mfumo wa uzazi, Dr. J pia anashughulika nazo. Unaweza ukanipigia simu ukaniambia kupitia hiyo namba hapo. Usisahau Dr. J nina account YouTube ambayo inaenda kwa jina la Kuboja Joseph, KUBOJA, andika kwa herufi kubwa Kuboja Joseph. Hiyo ni channel yangu ya YouTube. Kesho saa 8 mchana ninaweka hii mada ambayo umeisikiliza usiku wa leo. Kama utakosa pia unaweza ukamshirikisha mwingine.
Ingia kwenye channel yangu ya YouTube sasa hivi, jisajili pale ama subscribe moja kwa moja Kuboja Joseph. Hiyo ndio channel ya Dr. J ambayo inapatikana YouTube. Pia utakuta pia kuna mafundisho mengine pale mbalimbali ambayo atakayo kufundisha mengi zaidi. Mungu akutujalia mpaka Jumanne ijayo tena. Niwatakie usiku mwema, karibuni sana. Gadiel, mpaka wiki ijayo, asante sana.
Okay, usiku mwema.